Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza pia kuona bwana ule ujumbe wa mwanadada Sabra siku ya jana, ule wa Kiingereza ule ambao niliweza kuwaletea na Together kwamba bwana Sabra aliweza kumuwish mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Kiingereza ambacho aliweza kukiandika pale kilikuwa ni maajabu. Watu wanasema kwamba dunia simama, mimi nishuke. Kiingereza chenyewe kilikuwa ni hivi: "Today I want to say one thing. You are the only one person who could live with me on my good shortcomings and my bad. You also put up with me much. You love me very, very much, even if it's a little, but you know it in your heart." Anasema, "But I know you love me so much." Anasema, "You made me, you changed, but when you knew you were wronging me, you come to ask for my forgiveness. And life went on. I love you. The biggest thing that unites us the most is this seed you planted in me." Anasema, "I love you and I appreciate because this is much bigger than they think, those who want to talk. I know that I advise you in much, even I am also my advisor." Anasema, "Even though my partner is a joke but fresh, we end up, we agreed that we don't leave, we break up or you leave anyone you want to be with. I love you. Live there, my love. I love you. I will not love you. I will stay like that." Nadhani hata wewe hujanielewa. Ndo hivyo ujumbe ambao aliuandika kwa sisi ambao kidogo tumekulia hivi Viingereza vibovu hapa tumemuelewa. Jana niweza kukutafasiria, alikuwa anamaanisha tu kwamba kitu kimoja ambacho nataka nikwambie wewe, nataka nikwambie leo. Anasema kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukaishi na mimi kwenye mazuri na mabaya yangu. Anasema kwamba nakupenda sana na mimi najua unanipenda sana, hata kama ni kidogo kwenye moyo wako, hilo nalijua wewe, lakini mimi nachoamini ni unanipenda. Anasema ulinioa na ulipokuwa ukibadilika na ukajua hilo, basi ulikuwa unakuja na kuniomba msamaha na maisha yalikuwa yanasonga mbele. Kitu kimoja ambacho kimetuunganisha mimi na wewe sana ni hii mbegu ambayo umeipanda kwangu, naipenda na appreciate sana hilo. Hiki ni kitu kikubwa ambao kuliko ambao wanataka kuongea kwamba kuliko ambao wanadhani wao wanaweza kututenganisha kwa kuongea ongea. Anasema najua mimi ni mshauri wako na wewe pia ni mshauri wangu. Anasema vile vile wewe ni partner wangu. Anasema kwamba tulikubaliana kwamba tutaishi hata kama tukija kuachana na kila mmoja akawa na mtu wake, lakini bado tutazidi kupendana. Anasema kwamba mimi nitaishi hivyo milele na kupenda milele, hata kama sitakupenda nitaishi hivyo hivyo. Sijui hapa alikuwa anamaanisha kwamba I will not love you, I will stay like that. Lakini akaja kumalizia happy birthday my husband. So baada ya hivyo Mange Kimambi akaja akaandika ujumbe wa Sabra alomuishi Isihaka leo kwenye birthday yake. Anasema hichi Kiingereza du, kama namuona Queen Darleen alivyokisoma hichi kinge anacheka hadi anakaa chini, ila yeye pia ni wale wale. Anasema kwamba all in all, Isihaka ujumbe atakuwa ameusoma na kuelewa na kumuelewa mke wake. Alafu akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani, Mungu wangu, huyu dada kachanganyikiwa au nini? Kujizalilisha hivi kweli chai? Anasema yote haya ili aonekane wa tofauti, kwamba anajua Kiingereza, mtu mwenyewe Mswahili typical. Mataarabu, mawanja ya piko, kucha za buku ndo pigo zake. Leo anataka ongee Kiingereza eti mataarabu, mapiko, mawanja ya buku ndo pigo zake. Du. Kwa hiyo Waswahili vitu vyao ni chip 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 chip. Mwingine akaja akasema kwamba akajifunze kwanza kuweka nukta mkato. Anasema zile alama za mshangao na vinginevyo, maana anatupa kazi kusoma mashairi na ngonjera. Anasema kabroki wapi, kabroki wapi? Kiswahili kitamu jamani, kama vipi andika tu Kiswahili.
Mwingine akaja akasema Kiingereza cha translator anasema kwamba hakijawahi kumwacha mtu salama, kwani kuandika Kiingereza kwa mpenzi ndo kumpenda zaidi. Anasema why asimsaidie Mama Samia kukisambaza Kiswahili chake jamani. Mwingine akaja akasema kwamba I will not love you, I will stay like that. Mwingine akaja akasema aibu naona mimi so sad, nacheka kama mazuri. Nikasema kwamba nikajua ni mimi peke yangu nimeona hiyo. Kwa mwingine akaja akasema kuna wengine ni kama yeye tu hapa, hata kingeandikwa sawa tusingeelewa. Mwingine akaja akasema Kiswahili kilipigwa marufuku mtaani kwao nini? Nimejaribu kuweka full stop mahali mahali nikaelewa kidogo, ila sasa hiyo I love you, I don't love you ndo nimechoka kabisa. Alafu anakwambia akienda alafu anamwambia akienda it's okay, au asema hivi British Council walimwacha kwamba waliacha kutoa zile kozi za Kiingereza. Anasema napata lunch, nikishiba nitarudi tena kuja kucomment. Haya bwana, watu wamemshambulia kweli kweli. Kuta hao hata wanaomshambulia kuna baadhi tu ambao wanafuata mkumbo, juu ya maandika Kiingereza kibofu. Kwa sababu kwamba she is looking for attention. Sijaona sababu ya kujitia uchizi kuandika lugha ambayo huijui. Kwa sababu kwamba bora angeandika Kiswahili tu, yani anataka attention kwa kasi sana. Mwingine akaja akasema shida yote ya nini hiyo wakati Kiswahili hadi wa China wanakiongea. Mwingine akaja akasema mtihani kweli kweli mpaka neno la mwisho mpaka meno ya mwisho yananiuma. Kwa sababu kwamba Kiingereza jamani kinge. Kwa sababu kwamba kwa kweli mume na mke watakuwa wanaelewana. Alafu nipe brutiki Mange Kimambi, mimi ndo nimekutagi Insta kwenye hii Kiingereza. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.